Karibu kwenye chaneli hii ya Wantedlife Marketing. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike video hii ili YouTube wazidi kuionyesha kwa watu wengi zaidi. Kwenye video hii nitaenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukasave status. Najua watumiaji wengi wa simu wanatumia application ya WhatsApp Messenger ya kawaida ambayo ina muonekano huu hapa, lakini wapo wengine pia ambao wanatumia WhatsApp Business. Na hizo WhatsApp mbili ndio WhatsApp official ambazo zinaruhusiwa kutumika kwa ajili ya matumizi ya mawasiliano. Kwa hiyo ukijikuta unatumia labda GB WhatsApp, sijui Yo WhatsApp, sijui Gold WhatsApp, sijui FM WhatsApp, I say upo kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu muda wote ule namba yako inaweza ikafungwa isiweze kutumia WhatsApp. Kwa hiyo hizo WhatsApp achana nazo, kwa sababu kwanza hizo WhatsApp hazipatikani kwenye Play Store au Apple Store. Watu wana download tu kutoka kwenye Google wanatumia, maanake sio salama. Kitu salama ni lazima kitoke kwenye Play Store au Apple Store. Kitu tumeelewana kwanza mpaka hapo. Kwa hiyo sasa kama unatumia zile WhatsApp, of course option ya kudownload ameweka moja kwa moja, ukiview tu status unaweza kuidownload na kuisave. Lakini kwenye hizi WhatsApp mbili, WhatsApp Messenger na WhatsApp Business, labda nifungue hapa nikuonyeshe mfano kwenye WhatsApp Business. Labda niangalie status ya nani? Labda niangalie hii hapa. Labda niangalie hii hapa. Sinaona? Sasa status za picha mara nyingi wengi tumekuwa tuna ile kwamba nini? Mtu akishaona labda status ya kitu amekipenda ana screenshot tu. Of course, labda kama unataka screenshot na picha chini unaweza ka screenshot, lakini ile picha angalau iwe na ubora, au kama unataka sasa udownload pengine video, ni lazima uwe una application moja, application nzuri sana tunaita Save Status. Application hii inapatikana Google Play Store. Of course, developers wamedevelop application zipo nyingi sana mtandaoni ambazo zenye uwezo wa kusave status. Ila mimi hapa kidogo ndo naiona nini? Naiona nzuri. Utaingia Google Play Store, utaandika Save Status. Unaona? Kwa hiyo utaamua wewe uchukue ipi. Zipo nyingi. Zipo nyingi sana. Kwa hiyo utaamua uchukue ipi. Labda tuchukue hapa ya kwanza. Unaweza kama install hiyo hapo, Labda uchukue hapa ya pili. Unaweza kama uchukue hiyo hapo na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa mfano kama mimi hapa, mimi natumia application ya kusave status hii hapa. Na yenyewe ni kama zile zile tu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho huwa nafanya ili uweze kusave status ya mtu aliyeweka WhatsApp, ni lazima hatua ya kwanza uiangalie ile status, uitazame yote, afu kishaitazama, hatua ya pili uje ufungue wenyewe application ndani ya masaa 24 kabla ile status ule masaa 24 hajatoka, kwa sababu masaa 24 yakishapita ukiingia kwenye save status hauwezi ukaikuta. Kwa hiyo utafungua hapa na hapa pataweza kunionyesha status zote nilizozitazama, either iwe kwenye WhatsApp ya kawaida, WhatsApp Messenger au kwenye WhatsApp Business. Ila kidogo application na matangazo, kwa hiyo nita cancel hapo. Kwa hiyo utakuja status download hapo. Sasa hizi ni status ambazo nimezitazama. Hii ni kwenye images, ukiangalia hapa juu ni WhatsApp Business. Video zilizozitazama kwenye WhatsApp Business kwa sasa hapa hamna video zote ambazo nimezitazama. Kama ambazo nilishazisave hizo huwa zinabakia kwenye nini? Huwa zinabakia kwenye application humo humo. Kabla mpaka uinstall ndio zitafutika. Kwa hiyo kama images, nitolee mfano image hii iko wapi? Nitolee hii hapa. Alafu utabonyeza hapa penye icon ya kudownload hapa. Tayari saved successful. Nikihitaji kushare nitabonyeza hapa juu penye icon ya kushare. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Haya. Ukitaka kubadilisha WhatsApp unakuja hapa juu penye alama ya kujumlisha hapa. Utaletewa option kwamba je, unataka utazame kwenye WhatsApp ipi? WhatsApp ya kawaida, WhatsApp GB WhatsApp, WhatsApp parallel space, WhatsApp parallel space na kadhalika. Utakuja hapa penye WhatsApp hapa. Kwa hiyo zitaonekana status ambazo nimeshafanyaje? Nimeshazitazama kwenye images, lakini pia hapa utazikuta video na video pia ukifungua ni kitu kile kile kwamba utabonyeza hapo sharp. Ukishabonyeza hapo, unabonyeza pale juu penye icon ya kusave au ya icon ya kudownload. Mwisho siku ile status itakuwa saved successful ndani ya simu yako. Nadhani umeelewa, ni rahisi sana. Kajaribu na wewe Na kama utakuwa una swali lolote au pengine ufafanuzi zaidi, usisahau kuniuliza sehemu ya comment hapo. Asante.